Star wa muziki kutoka Kenya Willy Paul Msafi ameshindwa kuvumilia suala la mchekeshaji Eric Omondi kupenda kutumia nyimbo za wasanii wa Tanzania katika video za vichekesho vyake kuliko za Wakenya, ambapo amemwomba mchekeshaji huyo aanze kucheza na za kwao. Willy Paul amefunguka hayo kwa kuweka comment kwenye clip ya Eric Omondi ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akicheza wimbo wa Diamond Platnumz Yoperemix, ambapo aliandika "My brother Eriko, the president of comedy Africa, Eric Omondi, we have dope songs out here manzi, tumia zetu pia ama namna gani baba?" Basi hivyo Willy Paul ndivyo alivyo comment kwenye ile clip ambayo Eric Omondi aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akicheza ile nyimbo ya Diamond Platnumz ya Yoperemix. Lakini mara baada ya Willy Paul kutoa yake ya moyoni, naye Eric Omondi hakusita kujibu comment hiyo, akajibu kwamba sawa bro, I promise kuanzia saizi nitazitumia sana tu. Basi hivyo ndivyo Eric Omondi naye aliamua kumjibu Willy Paul kupitia ile comment ambayo alipostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa mara kadhaa msanii Willy Paul Msafi amekuwa akipigania muziki wa Kenya kwa kuhakikisha unapewa nafasi nchini Kenya, ambapo siku kadhaa zilizopita alilalamika wasanii wa nchini humo kutopeana support kwenye kazi, jambo linalodidimiza kazi zao na kufanya kazi za mataifa mengine kama Tanzania na Nigeria zitawale zaidi. Lakini story ya mwisho ambayo nakupatia leo kupitia Story Tips ni hii hapa, inasema mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, Tanasha Donna anasema kuwa mwimbaji huyo kwa sasa anamhudumia mtoto wao, kitu ambacho anajivunia sana. Ikumbuka wawili hao waliachana mapema mwaka huu baada ya kujaliwa kupata mtoto mmoja tu wa kiume na kufanya mziki pamoja. Akizungumza akiwa nyumbani kwao Kenya, Tanasha alimwambia mwanahabari mmoja toka nchini humo kwa sasa anaona jitihada za Diamond katika kumhudumia mtoto wao tofauti na hapo awali. Lakini Tanasha akaamua kuongeza na kusema kwa mwanae kwa sasa analipa ada ya shule, anafanya vizuri, anafanya jitihada, ninaona kile anachofanya kwa mtoto wake. Napenda sana jinsi anavyofanya jitihada kuwa baba mzuri kwa mtoto wake. Najivunia kwa kweli. Basi hivyo ndivyo alivyoandika Tanasha Donna. Katika hatua nyingine, Tanasha Donna amesema nyumba aliyonunua hivi karibuni hajapatiwa fedha na Diamond Platnumz, bali ni katika mambo yake mengine tu ambayo anayafanya kwenye biashara zake. Basi watu waache kufikiria kwamba yeye anapewa fedha na Diamond Platnumz. Basi leo kupitia Story Tips nilikuwa na story kama hizo hapo. Langu jina mimi ni Strong Presenter Sarah Celestino, kwa mitandao ya kijamii kama Swiss 513, au unaweza kusubscribe ABELVIL TV on YouTube, kwa mitandao ya kijamii kama Official ABELVIL TV, ukaangusha like na comment yako hapo, bila kusahau kupata full package nzima ya story hapo. Kwa leo mimi na sign out.